Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu kizuri cha tafakari ya siku. Siku nyingine Mungu ametupa, na wacha nikukaribishe katika siku ya leo ambaye Bwana anakwenda kusema nasi kupitia tafakari yake aliyotupatia. Na saa hii ama siku ya leo tumepewa tafakari kutoka kwenye kitabu cha Marko sura ile ya 9, kuanzia mstari ule wa 42. Ni asubuhi njema ambayo Bwana anatupatia. Nitasoma katika mstari wa 42. Na yeyote atakayemkosesha, na yeyote atakayemkosesha mmojawapo wa wadogo hawa waniaminio, afadhali afungiwe jiwe la kusagia shingoni mwake na kutupwa baharini. Na mkono wako ukikukosesha, ukate, ili afadhali kuingia katika uzima ukiguru kuliko kuwa na mikono miwili na kwenda zako Jehanamu, kwenye moto usiozimika, ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki. Na mguu wako ukikukosesha, ukate, ni afadhali kuingia katika uzima ukiwete kuliko kuwa na miguu miwili na kutupwa katika Jehanamu, ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki. Na jicho lako likikukosesha, ling'oe ulitupe. Ni afadhali kuingia katika ufalme wa Mungu una chongo kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa katika Jehanamu, ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki. Kwa sababu kila mtu atatiwa chumvi kwa moto. Chumvi ni njema, lakini chumvi ikiwa si chumvi tena, mtaitia nini ikolee? Muwe na chumvi ndani yenu, mkakae kwa amani ninyi kwa ninyi. Oh, maneno haya nayasoma mpaka nasikia machozi yananitoka. Ninasikia machozi yananitoka kwa sababu haya maneno ni mazito, pamoja na kwamba tunayaona kwenye Biblia kila siku, lakini unapoyasoma ukitafakari uhalisia wa yale ambayo yanayosemwa katika maneno haya, yanayotamkwa katika maneno haya, utatoa machozi. Na si kutoa machozi tu kwa sababu unalia. Utatoa machozi ya majuto katika maisha yako. Utatoa machozi ya kujihurumia juu ya maisha ambayo tunayoishi. Utatoa machozi kwa ajili ya wale wanaokuzunguka, unaowaona na kutazama kwa macho yako ya damu na nyama, kwa matendo wanayoyafanya. Utatoa machozi kwa watoto uliozaa. Yesu alisema alipokuwa msalabani, aliwaona wale wamama wanalia, wanalia wakimhurumia, akasema, lo, niko hapa kwa ajili yenu. Hapa msalabani sio kwamba nimetundikwa kwa sababu ya mimi, hapana, kwa ajili yenu. Msinililie mimi. Akasema msinililie mimi, lilieni nafsi zenu na watoto wenu. Ni furaha kubwa kuwa na mume, rafiki, watoto, wazazi. Ni furaha kubwa kuwa na watu wakiwa wamekuzunguka katika hali ya furaha, kucheka. Ni furaha kubwa tunapokula na kunywa kama marafiki, ndugu, jamaa, majirani, familia. Ni furaha kubwa, lakini ni huzuni kubwa tunapoachana. Inapotokea mmoja kati ya hao ambaye tumekuwa pamoja anaondoka. Sasa Ni kuondoka kwa duniani tu, kwamba anaondoka hapo alipokuja kula chakula, anaenda zake. Anaondoka kwa sababu ni mume wako unampenda, anasafiri na umemzoea. Je, si huzuni zaidi anapoaga dunia? Kwa sababu anaondoka na hutamuona tena. Ni majonzi, majonzi. Ndio maana watu wanalia na kulia. Iliona mahali fulani dada mmoja alikufa. Jamani, alikuwa na ndugu yake. Yule dada ambaye ni mwanamke alilia. Alilia. Alijigaragaza. Alisema maneno yote aliyoweza kusema. Alilia, alijitupa tupa huko chini. Alijitupa huku na huku. Alifanya hata yule mchungaji akazuia na ibada isifanyike. Ilikuwa ni siku ya mazishi. Yule mchungaji aliyekuwa anaongoza ile ibada akasema, jamani, we dada unayelia namna hiyo, nimeona umempenda sana ndugu yako na umelia sana kwa sababu ulimpenda sana, lakini kama unampenda sana, naomba ukatumbukie kwenye shimo analozikwa yeye na tukakuzike pamoja naye. Yule dada kilio kilikoma, hakulia tena. Kwa nini hakulia tena? Kwa sababu hakuweza. Kitu alichotakiwa kukifanya, alichoambiwa akifanye, kilikuwa nje ya uwezo wake, nje ya matakwa yake. Na hiyo ndio ikaonyesha dalili ya kwamba kilio kilikuwa na unafiki, kwa sababu hakumpenda kama alivyokuwa analia. Kama alikuwa anampenda sana, angesema na nikazikwe naye, maana siwezi kuishi bila yeye. Lakini hakuwa anampenda hivyo, hakumpa moyo wake wote na kujigaraza garaza chini kwa sababu ya kilio. Nini inatufundisha hili jambo katika maisha yetu? Maneno haya ambayo tumeyasoma mahali hapa yanasema vitu vizito sana. Kwanza kabisa anasema yeyote atakayemkosesha mmojawapo wa wadogo hao waniaminio. Akawaambia Mafarisayo, nyinyi mnawazuia watu wasiingie wakati na nyinyi hamuingii. Akawaambia mnawafanya watu, mnawasogeza, alafu mnawafanya watu wawe wana wa jehanamu mara mbili, kwa maana mnaongeza mateso yao kule jehanamu, kwamba mnawafanya watu wakae, mnasema mnahubiri habari njema kwamba wakae vizuri, lakini nyinyi mmeshindwa kukaa vizuri. Kwa hiyo wao wameyaiga matendo yenu, na huku wakimpiga shetani kwa maombi, na inapofika jehanamu adhabu zao zinakuwa mara mbili. Adhabu ya kwanza, aha, wewe ndio ulikuwa unatubonda wewe ukisema shindwa shetani kwa jina la Yesu, toka zedede, kwa jina la Yesu ninakuteketeza, ninakuchoma moto, ninakuvunja vunja, ninakupomoa mamlaka yako. Si ni wewe? Na sasa umekuja fanya nini huku? Tunakubomoa na sisi sasa tunatesa kwa zamu yetu. Teso la kwanza. Teso la pili, kwa yale uliokuwa unayafanya mpaka ukaenda huko, yale ambayo ulikuwa unayaishi mpaka ukaenda huko, yale ulikuwa unayatenda mpaka ukajikuta huko jehanamu, kuzimu, subiri kwenda jehanamu. Ndiposa akasema hao wadogo hao, hao watoto wachanga hao, hao watu uliowashuhudia wewe ukawaokoa wakaokoka, hao unaosimama kuwafundisha, hao unaokaa nao wewe kama kielelezo uwaonyeshe njia, hao ambapo wewe unashindwa kuwatengeneza kupitia matendo yako. Unapiga kelele kwenye madhabahu na ubiri, lakini ukitoka madhabahuni unayafanya hayo hayo ambayo unayosema watu wasiyafanye. Unawakosesha wadogo hao waaminio ufalme wa Mungu, unawafanya watende dhambi. Maana mtu anaangalia anasema kama huyu anafanya basi sio makosa, na yeye anafanya. Lakini neema ya Mungu itutoshe tuweze kuelewa haya. Ndio maana akasema Afadhali mtu huyo afungiwe jiwe la kumsagia shingoni mwake, kwamba wewe ni agent wa shetani bila kujua. Kwa hiyo unawafanya watu waende jehanamu bila wewe kujua. Kwa hiyo anasema afadhali afungiwe jiwe hilo na atupwe baharini ili asiendelee kuwakosesha watu. Anaendelea kusema sasa, mkono wako wewe, mguu wako wewe, jicho lako wewe. Kwa nini amegusa hivi vitu vitatu? Ukikosa miguu, shida sana kutembea. Kuna maeneo huwezi kufika, kuna jinsi huwezi kufanya vitu vyako, huwezi kutembea kwenda mahali, hata kama una haraka kufika mahali huwezi, maana labidi upate msaada. Kwa nini anasema mikono? Kwa sababu mikono utazuilika kufanya vitu, huwezi kuandika, huwezi kula, huwezi kushika, vitu vingi vitakupita mpaka usaidike. Kwa nini anasema macho? Kwa sababu macho ndio yanayotazama na kuona nuru. Nini, wapi niende, nini nifanye, nimekiona, nini nichukue? Macho. Hivi vitu vitatu ni muhimu sana katika mwili wa mwanadamu. Ondoa viungo vya ndani katika mwili wa mwanadamu, ni viungo muhimu sana, lakini ni viungo rahisi sana kumkosesha mtu ufalme wa Mungu. Kwa macho tu jehanamu unaenda, kwa miguu yako jehanamu unaenda, kwa mikono yako jehanamu unaenda. Unapotamani unaenda, unafuata. Kuna watu wanatoka, wanasafiri, wanapanda milima na mabonde, wanaenda kumtafuta mganga wa kienyeji. Miguu inaenda kwa sababu wamesikia kuna mganga bora mahali kule. Kuna wakati wa zamani kabla sijaokoka, nakumbuka tulienda mahali mbali, mganga huyo tulienda kwake, ilikuwa ni mambo ya kibiashara. Tulienda kwake, alikuwa anafanya kazi usiku kwa usiku. Kwa hiyo inabidi muondoke nyinyi mapema jioni, na mwendo wa kutembea ni masaa, mwatembea gizani usiku na ni mbugani. Jamani, tulienda zamani, tulienda miguu haikuchoka, miguu haikukata tamaa, miguu ilikuwa shupavu kutupeleka kwenye uharibifu. Mikono yako unashika nini? Unagusa nini? Unapapasa nini? Ni rahisi sana mikono kupeleka jehanamu. Na macho yako kwa kutazama na macho tu. Jamani, mbona jehanamu unaingia? Yesu amesema kabisa, yule amtazamaye mtu kwa macho tu akamtamani, ameiba, amemchukua, amelala naye. Kutazama tu unaingiza tamanio ndani ya moyo, umezini. Haujamgusa mwanamke, haujavua nguo, haujagusana naye, umezini. Haujaenda jehanamu haraka. Sasa wewe ni huyu ambaye uliyeona, lakini swali, umeona nini? Umeona mwanamke aliyevaa vibaya. Umeona mwanamke aliyevaa anatembea uchi. Umeona mwanamke ambaye ameondoa uhalisia wake wa uumbaji wa Mungu, akavaa mfano bandia kwenye uso wake, kwenye mwili wake, akabadilika, akawa kivutio, na wewe ukamtazama, ukamtamani. Umeona nini na macho yako? Umeona nini na macho yako? Sasa upande wa pili anasema, na yeyote atakayemkosesha mmoja wapo wa wadogo hao, afadhali afungiwe jiwe kusagia shingoni mwake na atupwe baharini. Niseme na wewe ambaye unaoweka tamanio kwa watu wa kutamani, usiwe chanzo cha kuwapeleka watu jehanamu. Wewe unabeba hukumu. Hata kama unasema, oh, kwani mimi nimemwambia nitongoze? Ulimwambia akutongoze kwa sababu ulivaa vibaya. Ulimwambia akutongoze kwa sababu ulijibadilisha. Leo siku hizi naona watu wanaweka mpaka hizi gololi hizi. Watu wanawekewa huko ndani vitu vya bandia ili wawe na macho paka, sijui macho paka, sijui ni macho gani ya kuvutia. Upuuzi gani watu unafanya? Unaweka ili sasa umvutie nani kama sio ukahaba huo? Ole wako unayemkosesha mmojawapo wa wadogo hao, wale ambao hawajasimama vizuri kwenye wokovu, ambao bado wanachechemea, ambao bado wanatambaa, ambao bado wanajifunza kusimama, miili yao bado haijapona, miili yao bado haijasulubishwa, bado wako kwenye process za matengenezo. Na wewe unaingia zako kanisani pa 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 pa, uko uchi, umevaa nguo ambayo inaonyesha maungo yako, umejitengeneza kama vile unaenda disco. Wao unafikiria hao wadogo hao wanaosemwa hapa wachanga kiroho, ambao wale ambao wamekomaa watasema mpuuzi gani huyu, anafaa amevaa nini? Lakini kuna wale ambao hawajakomaa, mioyo yao itaanza kukutamani. Sasa wewe haujamkosesha mtu ufalme wa mbinguni. Ndio huyo ambaye wewe Mungu anasema ni afadhali ufungiwe jiwe utupwe baharini, ni afadhali utoke katika eneo hilo ama uache. Neno la Mungu linakuja kwetu leo kama tafakari. Usimsababishe mtu kufanya dhambi. Kwa kweli tunaweza tukajikuta kwamba we mwenyewe unasema mi sizini, sina mwanamume, nimejitunza. Lakini ni wewe uliwafanya wanaume 100 wakakubaka kwenye mawazo yao. Unajikuta unaenda kuhesabiwa dhambi ya zinaa. Unasema mbona mimi sikuzini jamani? Mbona mimi hakuna mwanamume, walikuwa wananitongoza mimi sitaki. Walikuwa wananitongoza nakataa, tena nawakatalia kabisa, nawaambia mimi nimeokoka, msinifuate tena, nawashuhudia na wao. Lakini muonekano wako uliwafanya wakazini na wewe. Kwa hiyo neno hili wacha likatusaidie ili tuweze kubadilika, tukabebe mfano wa Mungu. Ndio maana hata kwenye ndoa, ndoa nyingi sasa hivi zinabeba tamaa ya mwili, hazibebi ndoa ya kiutukufu. Kwa nini? Kwa sababu mtu huyu aliona kitu kwako akaingiwa na tamaa, akakutamani. Kwa hiyo wewe uliolewa na tamaa, lakini yule mtu hajakuoa. Siku ya siku umeingia ndani ya nyumba, ndio anakuona wewe sasa, tabia zako na vitu vyako, kwa sababu wewe ulimtamanisha akavurugikiwa akili, wala kutaka hata kufikiri mara mbili. Nitakuoa, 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 nitakuoa. Haya, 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 mmefunga ndoa. Anakuja kukutana na uhalisia wako, anasema mwanamke nilimtoa wapi? Nilikuwa nimefunga macho wakati namuoa. Na ndiyo maana talaka ni nyingi sasa hivi, ndoa hazikai, hazidumu, kwa sababu waliotamanishwa ni wengi. Wanaume wengi wametamanishwa, wameoa, ndoa zao zimejengwa juu ya msingi wa tamaa za kimwili, kwa sababu ulitembea uchi mbele zao, wewe akatamani alale na wewe, kwa hiyo akakuingiza ndani ya nyumba ili apate ngono, kufanya ngono na wewe. Lakini ndoa ni ile mnakuwa ndugu, ni rafiki yako, mnaelewana, mnaheshimiana, mnakubaliana, mnachukuliana, mnabebana. Anakuwa rafiki na wewe unakuwa rafiki. Unaona, sio ile ya kuwaka tamaa. Ndio maana leo unasikia oh, hanitimizii haja ya ndoa, sijui ni sawa tendo la ndoa, ndio maana linaitwa tendo la ndoa. Lakini sasa kama msingi ulikuwa mbovu kule mwanzo, ilo tendo la ndoa litaingia dosari, linakuwa sio tendo la ndoa. Tendo la ndoa linafuata baada ya ndoa. Na ndoa sasa Msingi wa ndoa ulikuwa nini ndio tendo la ndoa lije likafuate? Kama msingi wa ndoa ulikuwa ngono, ina maana mnapoingia ndani ya nyumba hakuna tendo la ndoa, ila ni ngono inafanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa sababu ya ule msingi ambao mlioujenga, ndio maana hata Yesu alisema, wale walianza kumuuliza habari za talaka, wakamuuliza mambo mengi, lakini Yesu aliwajibu akawaambia hivi, Musa aliwaamuru nini? Wakasema Musa alitoa ruhusa kuandika hati ya talaka na kumwacha. Yesu akamwambia, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwaandikia amri hii, lakini tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu aliwafanya mume na mke. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mke wake. Huyo sasa anakuwa rafiki yako. Ni mtu ambaye sasa wewe kabla hujaoa ama hujaolewa ulishikana mikono yako na wazazi wako na ndugu zako. Lakini unapopata mke sasa, mkono ule ulioshikana na wazazi wako unaachia, ndio unakuja kuunganika sasa, mkono wako unashikana na mke wako, mnakuwa marafiki. Kwa hiyo msingi wa ndoa yenu unajengwa katika urafiki, ule urafiki ambayo ndio mnaianza safari ambayo hamtaachana, hamtatengana, hamtadhulumiana katika lolote mpaka mwisho wa safari. Mwawezaje tembea pamoja kwa msingi wa ngono, kwa msingi wa ndoa uliojengwa kwenye ngono? Mwawezaje kutembea pamoja bila kuwa marafiki? Hasa kuna watu wanaishi kwenye ndoa sio marafiki, bali wanaishi kwa sababu ya ngono. Ndio maana dakika mbili tatu unasikia kamuua mke wake kwa sababu alinyimwa unyumba. Msingi ulikuwa ni ngono. Lakini kama msingi ni rafiki, unakuta hata inafika wakati mke anakuwa mgonjwa mwaka mzima, mume hawezi toka nje ya ndoa. Mume anasafiri mwaka mzima, mke hawezi toka nje ya ndoa. Maanake yule ni rafiki yake, anakuwa amempenda katika upendo uliofungiwa nira ya Kristo Yesu ya kiungu, kama vile pale bustani ya Eden. Hawezi kumwacha. Hawezi kusema kwamba sasa mume wangu hayupo. Lakini kwa sababu msingi wa ndoa umejengwa kwa msingi wa tamaa, ina maana kwamba ile tamaa ya mwili inawaka kwamba mke hayupo, kwa hiyo tamaa. Wewe unafikiri kwa nini Yesu alimwambia, kwa nini Mungu alimwambia Hawa kwamba na tamaa yako itakuwa kwa mume wako? Si kwa sababu alionja kule kwengine. Sasa akawa na matamanio. Biblia inasema nini pale katika sura ya 3? Anasema kwamba shetani alivyosema naye, alisema naye nini? Kuna kitu shetani alifanya na Hawa. Kwa hiyo kile ambacho alifanya na Hawa kiliweka matamanio. Ile lugha kwanza alisema nayo iliamsha hari ndani yake, tamaa ikaingia. Tamaa ilipoingia akaona la, mti huu wapendeza, mti huu watamanisha. Akaona huu lazima ni ule. Kwa hiyo akaingia kufanya kitu fulani, na alivyofanya kile kitu akaenda kwa mume wake akasema, aishe, hichi kitu ni kitamu, hebu ngoja tujaribu. Kwa hiyo msingi ukawa tayari umeshajengwa katika uharibifu. Na Mungu akamwambia Hawa sasa, wakati wa kutoa laana zake, anaweka mahesabu yake. Mungu akamwambia tamaa yako sasa, anakata ule mzizi ambao tamaa yake ilikuwa sasa ishaanza koro koro koro. Yule nyoka angeendelea kuja kutaka kufanya naye hiyo zinaa aliyofanya naye. Kwa hiyo ile tamaa anataka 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 anataka. Ndio maana mume wako akisafiri wiki moja huwezi kuishi. Mke wako akisafiri wiki moja una haha huko barabarani unatafuta makahaba ukalale nao. Tamaa. Mungu akamwambia Hawa, wewe ndio uliyeanza mambo hayo, tamaa yako iwe kwa mume wako. Alifunga tena, weka kufuli katika ile hali ambayo shetani alikuwa ameiamsha ndani yake. Ndio Yesu hapa anawaambia hawa ambao wanaouliza habari ya talaka, ambaye wana talaka, unapozungumza habari ya talaka ni msingi wa ngono. Ndoa hizo zinazozungumziwa talaka zilijengwa katika msingi wa ngono, lakini Mungu hakujenga ndoa katika msingi wa ngono. Kwa hiyo sasa hapa tunaona kwamba mwanadamu, neema itoshe, nisiende kwanza kuzungumza kwa kufundisha habari ya ndoa huko, niachane na huko. Nilitaka kutoa mfano ambao ungetusaidia sisi katika namna gani ya kuweza kuishi, kwamba chochote ambacho unaona kinatengeneza msingi mbovu wa maisha yako kitakupeleka mahali pabaya. Wewe ni mzuri, umeumba, umeumbika, ni sawa. Tengeneza sitiri maungo yako kwa adabu. Atakaye kupenda asiyapende maungo yako.
Akupende wewe kwa sababu amekupenda katika ule uumbaji ambaye Mungu amekuumba na tabia na yale atakayokuwa ameyachunguza, lakini isiwe kwa matamanio ya ngono kupitia na muondoko wako, sio kwa matamanio ya ngono kupitia mwenendo wako, sio kwa matamanio ya ngono kwa sababu ulivaa vibaya, ulimtamanisha. Mungu atusaidie. Ndio maana anasema jicho, mkono, mguu, chochote ambacho unaona kinataka kuleta mushkeli katika maisha yako ya wokovu, ng'oa kabisa hiyo kitu na utupe. Chochote ambacho unafikiri kinaweza kukukosesha mbingu, ng'oa utupe. Kwa nini? Ametutahadharisha hapa. Jamani, heri uingie chongo. Heri hata kama wewe una shepu kama saa 9, kaa hivyo hivyo. Kama hawakutaki basi kaa, lakini uingie mbinguni. Lakini yupo atakaye kupenda kama ulivyo, bila tamaa. Usiende kutafuta matako ya Kichina, usiende kutafuta vitu vya kuongezea hapo. Unaodanganya, ni uongo, maana we sio huo. Kwa hiyo unavutia watu kwa matamanio ya uongo. You are a big liar. Kwa hiyo Mungu atusaidie na atupe neema ya kuyatambua haya. Yamejifungamanisha katika maeneo mengi, lakini kwa sehemu hii ndogo ambayo Bwana amesema nasi na ikatutoshe. Tafakari yetu ya leo inazungumza ya kwamba tengeneza mazingira ya maisha yako ili Bwana aweze kukukaribisha kwake siku ile utakapoondoka katika dunia hii. Maisha yetu na yakamwakisi yeye. Sasa inawezekana yamkini mimi nimekuwa nikiyafanya hayo na nilikuwa sijui. Nimeangusha watu wengi, nimewafanya watu wengi wamemkosea Mungu kwa maneno ya kinywa changu. Nimekuwa napeleka peleka maneno ya ovyo ya uongo, nikawafanya wengine nao wakayashabikia, wakayasema, kumbe ni uongo. Nimewakosesha watu, kinywa pia kimenikosesha. Leo na tutengeneze kwa sala hii tutakayoomba, wacha Bwana atutoe katika kifungo hicho na tuingie katika nuru yake kwa upande huo. Fata maneno haya, sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, kwa kweli nimekosa kwa muonekano wangu wa nje, kwa mwenendo wangu, kwa miondoko yangu, tembea yangu tu iliwaangusha wanaume wengi sana. Naomba Bwana Yesu ukanisamehe, ukanirehemu kwa mimi kufanyika chambo cha kuwakamatisha watu na kuwapeleka kuzimu. Nisamehe Bwana Yesu, nitakase kwa damu yako. Naomba ukaanze nami leo, na kwa utukufu wako Baba, najiweka wakfu mikononi mwako. Naomba unifundishe, unitengeneze, unipe neema ya kukaa mbele zako. Roho Mtakatifu, nisaidie kutembea katika njia zako na kuweza kufika katika hatima ya wokovu wangu. Sante kwa kuwa ni mwema, najiweka wakfu mikononi mwako. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Mungu akubariki. Ametuvusha na leo tena, na wacha kaibariki siku yetu na ikawe njema kwetu, na watoto wetu Bwana ukawabariki, na ndugu zetu ukawabariki, na jamaa wanaotuzunguka ukatubariki sote kwa baraka zote za rohoni ulizotuandalia, na zikawe uhalisia leo, zikafike mikononi mwetu leo na tukaziishi leo. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen.